Mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa Chama cha Walimu Tanzania CWT ambao unafanyika hapa kwenye ukumbi wa Ligo Naivera, ambapo miongoni mwa nafasi ambazo zinagombaniwa ni pamoja na makamu wa rais na naibu katibu mkuu, huku nafasi mbili ambazo ni mweka hazina pamoja na katibu zikiachwa kama zilivyo kutokana na zuio ambalo limewekwa na mahakama. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba, ambaye amewasisitiza kwamba wafanye uchaguzi kwa zile nafasi ambazo hazijawekewa zuio na mahakama, lakini pia kuwataka wafanye uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao hawatakigawanyisha chama hiki.
Na hapa ndipo mnapoonyesha ukomavu wenu kwamba nyinyi walimu mnaheshimu sheria. Tukakubaliana na Mheshimiwa Rais wa Chama cha Walimu kwamba tunakuja, Mheshimiwa mgeni rasmi utatufungulia mkutano wetu, lakini sisi tutatembea na zile nafasi mbili tu ambazo mahakama hazijaweka zuio.
Rais wa CWT Lea Ulaya amesema kwamba uchaguzi huu utafanyika kwa amani na hakutakuwa na fujo zozote na kwamba viongozi hao wako imara.
Tunakwenda kufanya uchaguzi mkuu leo kwa maana ya kuziba nafasi zilizo wazi mbele yetu. Tunatarajia kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni uchaguzi wa utulivu, na tukuahidi kwamba walimu hawa si wakorofi. Wajumbe hawa wana heshima. Wajumbe hawa ni watulivu. Wajumbe hawa hawajabeba chochote nyuma ya uchaguzi wa kujiziba nafasi.
Hayo ndio yanayoendelea katika mkutano huu maalum wa uchaguzi. Baadaye tutawaletea matokeo, nani ambaye ameibuka na ushindi kwenye nafasi hizo. Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.